Maana ya mikoa 25 ambayo nimeshapita so far, kuna potential kubwa sana kwenye nchi, kuna potential kubwa sana. Ni jukumu la kwetu sisi sote kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba tunapata kilichokuwa bora kupitia kwa watoto ambao wametapakaa nchi nzima na wote wanataka kucheza mpira. Ushahidi unaweza ukaona ni vijana wangapi ambao wamekuja leo. Hao wote unatamani kama ungekuwa na sehemu ambao unaweza ukawaweka wakaendelea kuwa developed, lakini kwa sababu mbalimbali bado hatufanyi kama hivyo ambavyo tunapaswa kufanya. Tunatamani kwamba mwisho wa siku tunapofikia kwenye level kama hizi za kutafuta wachezaji wa timu ya taifa, tusije tukaita kila mmoja kama ambavyo tunaita. Meaning mkoa kama mkoa kutokea hapa inapaswa pia iwe na cream. Hiyo cream ambayo inaendelea kuwa developed kwenye mkoa, ili kesho kama tunataka wachezaji wa umri fulani kwenye timu ya taifa, maanake tunajua kwamba wachezaji wako pale na ambao tayari wako developed. Wachezaji wote ambao unawaona, kila mchezaji ana kipaji na kila mmoja anaweza kucheza mpira, lakini hauioni coaching, kwa maana ya hiyo football intelligence hauwezi kuiona kwa sababu hawa hawajafundishwa. Sasa kwenye mpira wa kisasa kipaji kina sehemu ndogo, kina asilimia chache, lakini sayansi yenyewe ya mpira wa miguu ndio inamfanya mchezaji awe tofauti kati ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine, na hicho ndicho ambacho tunajaribu kutumia nguvu kubwa kuona kwamba tunafanikisha kwenye hilo eneo, na ndio maana tumetengeneza mitaala ya mafunzo ya mpira wa miguu ili mwisho wa siku hiyo mitaala ifundishwe kwenye nchi nzima. Kutokea pale tutakuwa na uhakika mkubwa wa nini ambacho tunapaswa kukitarajia. Bila kufanya hivyo, tutaendelea kusema kwamba nchi yetu ina vipaji sana, lakini hata siku moja hatuwezi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu bado hatupiti kwenye sayansi ya mpira wa miguu. Kama ambavyo nimekuwa nasema mara zote, maendeleo ya mchezaji wa mpira wa miguu yanagawanyika mara mbili. Kuna phase ya kwanza ambayo si kitaalamu tunasema ni development phase, ambayo inahusisha vijana ambao wako kati ya miaka 4 mpaka miaka 16. Nini ambacho tunakifanya kwenye hii phase ni kuleta ukamilifu wa mchezaji mmoja mmoja. Phase ya pili inakuja baada ya miaka 16, ambapo hapa tunamfundisha mchezaji kushindana na kuleta matokeo. Kwa hiyo phase ambayo ni ya muhimu sana na ambayo inaweza kufanya sisi tukafanikiwa kama nchi ni phase ya kwanza ya development ya mchezaji. Sehemu ambayo bado hatujawekeza kiasi cha kutosha na bado hatufanyi kiasi cha kutosha, kwa sababu uhalisia wachezaji wa Kitanzania, mchezaji anakutana na mwalimu kwa maana ya kupata proper coaching akiwa tayari na miaka 20 plus. Meaning ile phase yote ambayo alikuwa anapaswa kuwa developed hajawa developed. Na kutokea pale atacheza kwa sababu ya kipaji, lakini hauwezi kuwa na consistency. Na ndio maana unaweza ukashangaa kwamba tuliqualify AFCON mara ya kwanza miaka ya 80. Tukaqualify AFCON ya pili mwaka 2019. Katikati imepita miaka 40. Tulikuwa tumezuiwa? Hapana. Edition za AFCON zinakuwaje? Tunacheza AFCON kila baada ya miaka miwili. Tafsiri nyepesi maana yake tumekosa edition 20, sio? Sasa muendelezo uko wapi? Tumecheza mwaka 19. AFCON ya 2021 hatukuwepo. Kwa hiyo tunachokitaka sasa hivi tunatafuta consistency. Ili tuwe na consistency, maana yake lazima tu develop wachezaji ambao wanaweza kuperform consistently bila kuwa na hiyo graph ya kwenda juu na kurudi chini. Wachezaji wote wana graph ya kwenda juu na kurudi chini kwa sababu hawakuwa developed kwenye huo umri ambao tunauzungumza. Sasa kama haya tunafahamu, hatuwezi kuwa kila siku tunaweza tu kubainisha matatizo ambayo tuko nayo. Lazima tuchukue hatua kuona kwamba tunawezesha hiyo level ili mwisho wa siku tupate hiyo consistency ambayo tunaitaka. Niseme wazi kwamba hizi kozi TFF kwa maana ya ofisi yangu hairatibu. Sio? Ofisi yangu mimi inatoa kibali na inatoa mkufunzi. Meaning mkoa kama mkoa ndio unatakiwa kuratibu kozi, iseme sasa kwenye tarehe hizi sisi tunataka kuendesha mafunzo. Mimi nita approve kozi na ofisi itatoa mkufunzi. Lakini bahati mbaya ambao ipo FAs nyingi wamelala. Hao wanaofanya Dar es Salaam na Morogoro kwa sababu vyama vyao vya mpira wa miguu vya mikoa ndivyo ambavyo vinagonga mlango kila siku kwamba tuko tayari kuendesha mafunzo, tuko tayari kuendesha mafunzo. Na kwa hivyo ili tuweze kufanikiwa, hawa wanahitaji kuwa na walimu, wanahitaji kuwa na walimu. Tunaona hapo wanaweza kucheza mpira, sio? Lakini unakosa coaching, unakosa kuona kwamba huyu kafundishwa. Kuna mchezaji mmoja tumemchagua fullback wa kushoto kutoka kwenye timu ambayo ni ya Blue, si ndio? Sio kwa sababu anacheza vizuri kwenye nafasi, sio? Ni kwa sababu ya quality ya mguu wake, lakini hajui ni wakati gani anatakiwa kwenda, hajui ni wakati gani anatakiwa kubakia, hajui ni wakati gani anatakiwa kuingia ndani. Sasa hizi vitu ni vitu ambazo anapaswa kufundishwa, na yeye hawezi kumlaumu, ni kwa sababu hajapata walimu ambao wanaweza kumfundisha.
Sasa ni wangapi ambao tunawapoteza kwa sababu tu wanashindwa kutafsiri majukumu ya nafasi ambazo wako nazo? Hawawezi wakatafsiri majukumu ya nafasi zao kwa sababu wana vipaji. No, watatafsiri majukumu ya nafasi zao kwa sababu wamefundishwa kwa kujua kwamba nini ambacho wanapaswa kufanya kwenye hizo nafasi. Na wakati tunaangalia wachezaji, manake hatupaswi kutoa jicho kwa watu wanaowasimamia wachezaji, kwa maana ya walimu wanaowafundisha.
Kwa majina naitwa Jacob Isaac. Kwa mimi najisikia furaha sana kutoka katika mashindano, maana ni wengi sana ambao tulikuwa na combination hapa uwanjani, ila mimi tu ndo nimeonekana na wenzangu. Kwa hiyo tunaomba Mungu huko tunapoenda tuweze kufanya vizuri ili tuweze kuwakilisha mkoa wetu wa Rukwa.
Naitwa Peter January Kilimantinde. Najisikia furaha sana kwa sababu pia ilikuwa ni ndoto yangu pia, na natamani siku zote ningekuwa mchezaji mkubwa katika nchi. Kwa najisikia furaha sana.